Shukran sufufu, shabiki shakiki wa Radio 47. Ni Jumamosi nyingine tena, Maulana ameridhia, tunakutana katika ukumbi huu maalum wa kufunzana lugha ashrafu ya Kiswahili, Kamusi Mtaani. Juma hili tumeshuhudia bajeti ya kitaifa ikisomwa. Kwa hiyo katika Kamusi Mtaani hilo tuuliza neno bajeti lamaanisha nini, na vilevile tueleze wewe kibinafsi, je, huwa unaandaa bajeti yako?
Bajeti si ni inalingana na hesabu ya bidhaa yenye umechukua kama ni kwa duka.
Aha.
Kwa kupigia bajeti yaani jumla ni pesa ngapi.
Aha. Na wewe mwenyewe wewe huwa unaandaa bajeti yako ama unakuwa na bajeti?
Bajeti huwa naandaa wakati ambapo niko na pesa.
Bajeti ni ile hali ya kujua hali ya uchumi vile inaendelea katika nchi yako, vile mambo yanaenda, bidhaa ziko vipi, zimepunguza ama zimepanda.
Aha.
Bajeti ni ile hali ya kuongeza uchumi ama kupunguza uchumi.
Sasa nikuulize wewe kibinafsi, wewe huwa unakuwa na bajeti yako wewe kibinafsi?
Mi siwezi kuwa na bajeti yangu kibinafsi. Mtu wa duka ndio huwa anakuwa na bajeti yake.
Yale masuala ambayo yanahusu jamii, watu na jinsi ambayo tutaendesha watu na kukidhi mahitaji ya watu.
Aha. Hivi sasa tuzungumzie wewe kibinafsi, wewe mwenyewe huwa unakuwa na bajeti yako?
Yeah, personally I have my own budget.
Na bajeti yako unaandaa vipi ama unafanya vipi?
Natumia kama shilingi 600, 700 kwa siku. Hiyo ndio budget yangu.
Neno bajeti ni Kizungu, kwa Kiswahili ni makadirio. Hii ambapo ni makadirio ya serikali.
Aha.
Si kwamba wamepata zile hela, lakini wanakadiria matumizi yao itakuwa pesa ngapi.
Aha.
Sasa hivi nafanya makadirio kwa nyumba yangu.
Aha.
Bajeti kwangu mimi, hiyo ningesema kwamba ni tuseme pesa ambayo umetenga ya kutumia kwa muda fulani,
Aha. Aha. Kwa hiyo wewe kibinafsi unatengeneza bajeti baada ya miezi 6, baada ya mwezi mmoja, baada ya wiki moja, ama unatengeneza bajeti yako vipi?
baada ya wiki moja ama siku moja.
Aha. Aha.
Kwa siku hivi naweza tumia kama shilingi tuseme kama 400 hivi.
Unakuwa shilingi kama 200, lakini utumii zote. Unatumia ya kwanza 180 ama 150, alafu unaweka hiyo 50. Sasa hiyo inakuwa uko na budget ya kujipanga.
Yaani ni kufanya vitu kwa mpangilio. Kwa mfano kama ni kununua chakula nyumbani, unanunua kulingana venye ni mboga, ni unga, ni nini, kulingana na hiyo nani ratiba yako utakuwa umeipanga. Hiyo ndio inaitwa bajeti. Kwa mfano kama mimi hapa. Hii hapa, acha nikutolee mfano. Niko na shilingi 500 hapa. Hii 500 hii nimepanga mchana nitakula shilingi 150, jioni nikule shilingi 150, asubuhi nitumie shilingi 150. Alafu 50 itakuwa ni ya tikiti. Hiyo ni kulingana ile pesa niko nayo nimebajeti. Hiyo ndo budget sasa.
Bajeti ni makisio ya matumizi yatakayofanya mtu, shirika na kadhalika kulingana na mapato yake. Vilevile ni makadirio ya matumizi na mapato. Mimi ni kaka mstaarabu Quinto Wafula.